Eneo la Sabasaba, na nadhani ndio kitambulisho kikubwa zaidi kwamba PAG. Pili, kuhusu kuwekwa wakfu Dodoma, toka ilipotangazwa rasmi watu kuhamia Dodoma, ninajua yamekuwepo. Kwanza, kila kanisa lina utaratibu wake wa kuombea. Najua maombezi yamefanyika na yataendelea kufanyika, lakini staili ya mkesha wa kesho wa kuweka mji wa Dodoma wakfu nina hakika haijafanyika, kwa sababu ingefanyika ningejua kwamba ni wakati ambapo ibada hiyo itakuwa ni kwa wale watakaokusanyika kupokea nguvu za Roho Mtakatifu ili amani ya Kristo ambayo nimeizungumzia iweze kuwa ndani yao katika uhalisia wake. Wako maaskofu hapa na wachungaji wa makanisa tofauti ambao kwa pamoja na waamini walioko chini ya makanisa hayo watajumuika kwenye huo mkesha kesho. Na ndio maana tumelazimika kutumia media kwa wale ambao hawakupata taarifa wa madhehebu mengine na makanisa mengine, na hata wasiokuwa na imani katika dini, lakini wanataka kumjua Mungu na waishi kwa amani katika mazingira ambayo tunaishi, hasa katika mji wa Dodoma. Wanakaribishwa. Tukio hili halijafanyika kwa kadri ninavyofahamu, ndio la kwanza kufanyika, lakini kwa kanisa binafsi binafsi ninaamini wameshafanya hayo. Na neno kuweka wakfu, hatuweki wakfu majengo, hatuweki wakfu miti, nimesema wakazi wa mji wa Dodoma. Na wakfu huo unaozungumziwa ni wa kupokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Na kukaribisha mwandishi kesho, usikose, kwa sababu ni muhimu sana ukapata story kesho ya huyo Roho Mtakatifu ni wa namna gani, kwa sababu nina hakika tutakuwa na ujumbe ambao unaelezea huyo Roho Mtakatifu ni nani, anafanya kazi gani, na anapokelewaje, na akipokelewa ishara ni ipi kwamba umempokea Roho Mtakatifu. Sasa huo ujumbe utakuwa na miongozo kwa wale ambao watakuwa wamehudhuria katika huo mkesha. Tunakaribisha watu wote wa dini zote, hata wasiokuwa na dini, lakini kama wanaamini kwamba Mungu yupo, basi tukutane kesho kwenye mkesha saa 2 ili kumjua huyo Mungu ni wa namna gani. Na huenda changamoto zako ambazo unapambana nazo kwa muda mwingi au kwa muda mrefu, ukikutana na huyo Roho Mtakatifu ana kwa ana, zile changamoto zikabaki kuwa ni historia. Tumeona mahali pengi ambapo tumekusanyika watu kwa sababu ya kumpokea Roho Mtakatifu, wengi wamekuta mambo mengi ambayo yalikuwa yanawasumbua, ambayo yalikuwa nje ya uwezo wa kibinadamu, Roho Mtakatifu ameyatatua. Ingawa hiyo haikuwa ndio lengo kuu. Sisi tumekuja si kwa lengo la kutatua matatizo ya watu, tumekuja kwa lengo la kumpokea mtatuaji matatizo. Unajua, ukiwa na mtatuaji maana yake ni kwamba uhakika wa matatizo hayo kutatuliwa ni mkubwa kuliko kuja kwa sababu kutatua matatizo, kwa sababu mwenye kutatua matatizo ni Yesu Kristo, na utaratibu alioweka anamtuma Roho Mtakatifu kwa mhusika. Na ukisha kumpokea Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba umempata mtatuzi wa matatizo. Kwa huhitaji kwenda kusini, mashariki, kaskazini, magharibi, huhitaji kufuata mtu.
Huhitaji kuvaa hirizi, huhitaji hakuna vituko vingi kama ambavyo vinavyoendelea sasa hivi katika ulimwengu wa kidini. Roho Mtakatifu ni original, ni nafsi kamili ya Mungu, ni Mungu anayekuja kufanya makao ndani yetu kupitia Roho. Na akiwepo ndani yetu utamuhisi, kuna vitu atakavyovifanya vitaonekana kwa macho na ambavyo utavishuhudia kwamba huyu ni Roho Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu? Kwa sababu ni agizo la Yesu Kristo kwamba alipoondoka alimwacha yeye ndiye anayemwakilisha. Yaani Yesu Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, duniani anawakilishwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu, jamani, niseme wazi, watu wengine wanashindwa kumtofautisha na madhehebu ya dini. Huyu Roho Mtakatifu sio Mkatoliki, wala sio Mwanglikana, wala sio Mpentekoste. Hata kama alishuka siku ya Pentekoste, lakini sio Mpentekoste. Roho Mtakatifu ni Mungu anayekuja kufanya makao ndani ya binadamu. Sasa madhehebu na majina yetu ni utambulisho tu katika jamii kwamba tujulikane kwamba tuna itikadi gani. Lakini Roho Mtakatifu huyu hana ubaguzi, hana upendeleo, hana uchoyo, na ujue jina lake lilivyo Roho Mtakatifu. Anakuja kutufanya tuwe watakatifu. Lakini anakuja kwa walio wachafu, anakuja kwa wale ambao wameathirika kitabia, kwa sababu Yesu Kristo alikwisha kutufia msalabani kwa ajili ya dhambi na makosa. Roho Mtakatifu anakuja kutimiza ukombozi wa Yesu Kristo ndani ya kila mtu binafsi. Kwa hiyo usiseme kwamba jamani, mimi sio mtakatifu siwezi kwenda kule. Njoo hivyo hivyo. Wewe mchafu sana, njoo hivyo hivyo. Alafu Roho Mtakatifu mwenyewe atakufua, atakukamua, atakusuuza, atakubadilisha, utakuwa tofauti na vile ambavyo unafikiria au ulivyokuwa kabla. Nimesema haya kwa sababu nazungumza na watumishi wa Mungu, maaskofu na wachungaji. Inawezekana wengine lugha hii ikawa ngumu kwenu, lakini kama inakuwa ngumu, kesho itakuwa nyepesi. Maana kesho ni demonstration, ni udhihiriko wa haya nayoyasema. Hapa nasema tu, lakini kesho saa 2 usiku itakuwa ni udhihiriko wa huyo Roho Mtakatifu, ambaye sasa kama hujapata majibu ya maswali, kwa maana ya kwamba uko kichwani kwamba itakuwaje, njoo bila kukosa na bila kuchelewa. Na kuwahi ni muhimu kwa sababu ukumbi unaweza ukajaa kabla ya saa 2 ukajikuta unakaa nje ya ukumbi usiku. Kwa hiyo kuwahi mapema ni jambo muhimu sana. Na pia tutaombea nchi yetu. Tutaombea nchi yetu. Unapoweka wakfu wa kazi wa Dodoma, huwezi kuacha kumwombea rais wa nchi, huwezi kuacha kuombea wasaidizi wake, makamu wa rais na waziri mkuu, baraza la mawaziri na watendaji wote wanaomwakilisha katika utawala wake. Tutafanya hivyo kwa sababu tumeamriwa kufanya hivyo na maandiko, kwamba kabla ya mambo yote natakiwa dua, sala, maombezi na shukrani kwa ajili ya watu wote, lakini kipaumbele kwa wafalme ya wenye mamlaka. Halafu sababu imeelezwa ndani ya maandiko. Kwa nini tuombe kwa ajili yao? Kwa nini tuombe kwa ajili ya wenye mamlaka? Hatuombi kwa sababu tunataka wafaidi wao. Maandiko yanasema tukiwaombea wao tutakaofaidika ni sisi. Na tunanufaika juu ya nini? Anasema ili tupate sisi, tupate kuishi katika hali ya amani na utulivu na ustahivu wote. Kwa hiyo maisha ya amani na utulivu yanategemea sana wafalme na wenye mamlaka, wenye kufanya maamuzi. Tusipoomba sisi kwa ajili yao, watafanya maamuzi yatakayotufikisha mahali ambapo utulivu na amani tunaoutaka hautakuwepo. Kwa sisi tutakuwa ndio waathirika. Lakini tukiomba, maana yake ni kwamba huyu Mungu tunayemuomba, ambaye yeye ni Mungu wa amani, na Yesu Kristo mfalme wa amani, yeye ndiye atakaye regulate, atakayesimamia maamuzi yote anayoyafanya kwa niaba yetu, na atahakikisha kwamba utulivu na amani unakuwepo.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo Bazaar.
Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials. Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.